Mimi Cosmas Choi sikutaka kuchipu, sikutaka kuongelea hii maneno tena, imenibidi niongee kabisa. Maneno ya ukora, kama watu nyumbani, hii ukora ndio watu wanatumia mpaka kwa mwangaza. Wacha niweke record straight. Vimtoto vidogo, not my age mate. Nimenyamaza ya kutosha. Ati nikuja Kenya nikaomba Oscar Sudi pesa. Mimi huyu Oscar Sudi, I've never seen Oscar Sudi. I've never talked to Oscar Sudi. The only time I talked to Oscar Sudi was before election. Before to end out, even before election, before maybe 3 years ago. 3 years ago, that's when I spoke to Oscar Sudi. I've never called Sudi. Mimi ni mtu mkubwa. Nachiweza. Amerika utajiri yote iko hapa Amerika. Huyu kijana kuniendelea kuniharibia. Wacha nijibu ulimwengu. Ulimwengu nisikize. Hiyo kusema, wewe ndio mwenyewe ulisema ati wewe ni tajiri unaweza kunipea gari truck. Hii kazi inafanya ya trucking unaweza kuja nikupee truck yangu. Ati wewe ni tajiri. Mimi sijajipiga kifua ati niko tajiri, wewe ndio unaona unajipiga. Nikakwambia nikitaka magari nitajinunulia ama watoto wangu wasomi wanunulie. Leo hivi unakuja kwa wasiwasi kutanganya ulimwengu. The entire world knows. I left Kenya early 1990s. Nilitoka Kenya early 1990s na mama ya watoto yangu. Mama ya watoto yangu tuliona na yeye akiwa hana mtoto. Akiwa matiti yake imesimama. Mama ya watoto yangu, wasichana yangu. Halafu unakuja hapa unasema niliyekuja Amerika nikaoa mama mzee, watoto sio wangu, saa ingine wanakataa mimi. Mimi ndio nimelea watoto yangu. Nilikuja na Lufthansa, ndege inaitwa Lufthansa kutoka Kenya. Nilikuwa green card early 1990s. Nikakuja na mama ya watoto yangu tukiwa na ndege moja Lufthansa. Tumepata watoto hapa. Tumepata watoto hapa. So hii kusema kutaka kutanganya ulimwengu, takataka ya mtu. Ati nilikuja nikaoa bibi mzee ako na watoto na watoto sio wangu. Watoto ni wangu, nimezaa. Na wameenda shule, the best universities, na wamesoma. Wanafanya kazi kubwa. You can call them celebrities. Some of them celebrities. Wale wanaonekana kwa TV ya America. Eh? Alafu unakuja hapa kutanganya kwa Kenya. Ni kama unajua mimi Cosmas Choi. Na huyo mama unaita mzee, mimi namshinda miaka 2. Tuliona vizuri. Ikiwa nini nini nini. Ni daktari. Sisa doctor. Anaweza, ni daktari anaweza kukuangalia afya yako na akili yako. Ni mtu anaweza kukupea pesa. Wacha kuharibia mwingine ati nilioa mama mzee Amerika. Nani unatanganya ulimwengu na kila mtu anajua. Sio naona vile huko mkora. Ati nyumba ulijenga, nyumba nilijenga na kitambo, nyumba nzuri ilikuwa na tiles. Hao watu wanakuambia kama ni Wakisii wako na roho chafu. Chusu wewe umesema ati wewe ni hapa chini ndio umeosa. Wewe mwenyewe ulisema hapa chini ndio umeosa. Hapa juu huko sawa sawa. Hapa chini ukiosa, nani amekusalishia hao watoto? Si nasikianga ni makanga. Uko na watoto tofauti tofauti na makanga ndiye amesalishia wewe watoto. Eh? Hii wewe Makerina. Makanga ndiye amekusalishia, hauna nguvu ya kiume. Na sikutaka kusema vibaya. Mimi napenda watu wote, mimi ni leader. Uwe umelemaa, uwe kiwete, ni Mungu ndiye anajua. Lakini sababu umeniingilia, na ndio maana nikasema nikakuita kiwete na nikatumia lugha ya ekerema. Wewe kilema, hauna nguvu. Ulisema wewe nguvu imeisha chini. Unaweza fanya mapenzi namna gani na vile huko unabebwa? Kwani utakuwa unabebwa kitandani ukifanya mapenzi? Unafanya mapenzi na bibi yako aje? Tusitanganyana hapa. Watoto mmepewa na wanaume. Wanaume ndio wamekusalishia watoto. Mimi sio ligi yako.
Watoto yangu wako level juu. Wamesoma, nikakwambia wamesoma kuliko wa Raila Odinga, watoto yangu wamesoma kuliko wa rais, rafiki yangu, kuliko yoyote. Na nikakwambia niko na watoto ngapi? Niko na watoto 8. Kwani usikiangi kusema ati mtoto wako ile kijana mkubwa ako nyumbani, amerudi juzi. Nilipata wakati nikiwa high school. Ni kijana yangu. Unataka sijui nini? Nimemjaribia vitu wakuja hapa America. End time vitu kikuwa mzuri. Isipokuwa atapata kazi Kenya. Kila mara unaniingilia. Mimi sio ligi yako. I'm old man over 50 years. Tunatiri na wewe nini? Mimi nilikwambia my agent ni rahisi ama my league ni rahisi na Musalia na watu wengine. Look at me. Mimi sio mtu ya kubishana na wewe. Kwani wewe ni kitu aina gani hiki? Kitu gani hiki kinaongea ukora ukora hapa, ukora ukora? Kuchiambia uko na gari nzuri. Kwani unataka mimi nitoke nje nikuonyeshe hii ndio gari yangu? Si wakati nacheza Bidirinda rais alishinda. Unaona ni gari aina gani niko nayo? Kwani mimi ni mtu wa maringo? Hapa ndio iko tajiri. Wakenya wengi wameinvest Kenya. Wakenya hapa wamesoma, wako na kila kitu. Hapa unajiambia wewe unapata pesa yako sababu ya ukoni manisibu yako. Ati wewe ni kiwete. Watu wanakurumia, wanakupea pesa. Kiwete hata ukipata hapa kwa barabara, si kiwete iko mingi. Ukiona kiwete unahurumia, unamrushia. Hivyo ndio una sababu unatumia jina kiwete. You are misusing the word disability. Unatumia, you are misusing the word. Ndio utajirike. Kila mara ati kiwete tuangaliwe, ati Kawira Mwangaza angalii maneno ya walemavu. Kila mara ulemavu ndio iko kwa kichwa. Wewe ni mlemavu, kila mtu ni mlemavu. Si tuko na Isaac Mwaura, ni mlemavu, analia vile analia. Ako smart. Isaac Mwaura. Government spokesman, si ni kiwete. Akili yako nayo. Ameremaa, yani malemavu, sorry kutumia hiyo jina. Lakini ni smart, is a leader. Wewe kila mara unataka kuingilia kupata mileage kutoka kwangu, watu wajue sasa wewe umescore kosa. Umescore nini? Tunabishana na kitu aina gani hiki sasa? Mimi ni kiongozi, ni leader. Nilikuwa Kenya ninapendwa kama pesa. Vile Mike Sonko anapendwa, vile Mama Kawira anapendwa kwenu. Kila mtu anajua hivyo. Si kutoka kwa barabara sana. Ungejua watu wakuambie. Usibishane na mimi. Na nimekuonya. Na nimekupea warning. Kimutu kilikuwa kinasema kuja. Sasa hii kitu nikikanyaga, nikitaka kukanyaga kanyaga hiyo mavi yote itoke kwa tumbo yako. Kitu gani hiki kinabishana na mimi hapa? Thank you. I'm sorry to say that. Mungu alisamee. I Kasmo Kipchumba Choi. I approve this message 100%. Ndani, ndani, mpaka ime.